Naam, hali gani mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 Channel ambayo inakusogezea habari za papo kwa hapo kutokea kila kona ya dunia. Na kwa taarifa za hivi punde kutoka kule Iran zinasema kwamba milipuko miwili mikubwa imesikika kutoka eneo la katikati la mji mwa Isfahan, ikiwemo karibu na uwanja wa ndege. Milio ya ving'ora na magari kuelekea kwenye eneo hilo pia imesikika na picha na video zimeanza kuchapishwa mitandaoni. Kituo cha television cha ABC kimemnukuu afisa mmoja wa Marekani akisema ni shambulio la Israel dhidi ya Iran. Baadhi ya vituo vya Iran vimetangaza kusitishwa kwa safari za ndege kutoka kwenye miji kadhaa nchini humo. Pia maeneo kusini mwa Syria na mji mkuu wa Iraq Baghdad, taarifa zinasema kwamba kumeshambuliwa. Israel imefanya shambulizi ndani ya Iran, afisa wa Marekani aliliambia shirika la habari la CNN katika hatua ambayo inatishia kusukuma eneo hilo zaidi katika migogoro. Afisa huyo wa Marekani amesema lengo la Israel sio kushambulia vinu vya nyuklia vya Iran. Kabla ya shambulio hilo la Israel Ijumaa kwa saa za ndani, matarajio ya Marekani yalikuwa kwamba hawatalenga vituo vya kiraia au vya nyuklia, afisa mwingine mkuu wa Marekani alisema. Hapo awali Israel iliambia Marekani majibu yake yatakuwa na mipaka katika wigo. Idara ya kijasusi ya Marekani ilipendekeza kuwa Israel ilikuwa na uzito wa mashambulizi madogo na yenye mipaka ndani ya Iran kwa sababu wanahisi kama wanapaswa kujibu kwa vitendo vya aina fulani kutokana na ukubwa wa shambulio la Iran ambalo halijawahi kutokea. Msururu wa shabaha haujabainishwa kwa maneno sahihi, lakini maeneo ya nyuklia na ya kiraia hayakuwa katika kitengo hicho, afisa wa pili aliongeza. Marekani imekuwa ikiitaka Israel kutojibu shambulio la Iran mwishoni mwa Ijumaa iliyopita ambalo rais wa Marekani Joe Biden siku ya Alhamis aliliita kuwa halikuwahi kutokea, lakini hata hivyo Israel haikumjibu rais huyo wa Marekani. Kwingineko, habari za hivi punde kutoka shirika la habari la Tasnim linaloungwa mkono na serikali ya Iran linasema kuwa vinu vya nyuklia katika mkoa wa Isfahan viko salama kabisa, ikitoa chanzo cha kuaminika. Vyombo vingine vya habari vya Iran pia vinaripoti hivyo hivyo. Tutaendelea kukupasha zaidi kuhusiana na kile ambacho kinajiri katika eneo hilo la Mashariki ya Kati kufuatia taarifa hizo za hivi punde ambazo zinasema kwamba Israel imefanya mashambulizi katika ardhi ya Iran asubuhi hii ya Ijumaa. Tutaendelea kukupasha zaidi, endelea kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili uendelee kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayokujia kutokea popote pale.